Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema serikali imeamua kufufua mazao matano ya korosho, tumbaku, chai, kahawa na pamba ambayo yanaliingizia taifa fedha nyingi za kigeni.
Tuna mazao yetu makuu matano ya kibiashara nchini yanayotuingizia pato kubwa. Tumbaku ikiwa ni sehemu, lakini ya pili pamba, tatu chai, kahawa na korosho. Ni mazao makuu ambayo nchi yetu inatuingizia mapato makubwa. Yako mazao mengine pia kama katani na mengine. Lakini mazao haya mifumo yake tumeona lazima tuipitie, tuone namna bora kuyaendesha kuanzia kilimo chake mpaka masoko yake. Kwa tumbaku tumeanza kuifanyia kazi. Nilipokuja kwa mara ya kwanza kukutana na wadau wa tumbaku, nilikuja na taarifa mbalimbali za uovu na uhovyo tu wa uendeshaji wa zao la tumbaku unaopelekea kukatisha tamaa wakulima wa zao la tumbaku. Kuta fedha nyingi zimechukuliwa, zinaibiwa tu, watu wanakula tu, hawaheshimu wakulima. Wakulima wanalia, hakuna kwenda kuwapa pole wala kuwaambia wanalia nini. Tulitimua wote na wengine tumewapeleka polisi na wako ndani mpaka sasa. Na zoezi hilo la kubaini wanaoongoza ushirika waovu linaendelea. Tunashuka sasa mpaka kwenye SACCOS. SACCOS zote zinazoibia wakulima, wale viongozi wao wajiandae kwenda pale panaitwaje? Ile gereza linaitwaje? Uyui. Au Nsenda jirani. Tutakuwa na huruma na kiongozi aliyeomba uongozi SACCOS kwa kiongozi wa ushirika, alafu wana ushirika wanakuletea bidhaa yao, wewe unakula fedha zao, alafu uambii zimeenda wapi, tutakukamata tu.
Akizungumza kwenye nyakati tofauti katika mikutano ya hadhara iliyofanyika Ulyankulu na Kaliua, Mheshimiwa Majaliwa alisema serikali imesitisha zoezi la kutoa maeneo mapya ya utawala hadi hapo itakapotangazwa vinginevyo.
Kwa sasa baada ya kuwa Mheshimiwa Kadutu amenibana huku anasukumwa na Mheshimiwa Sakaya bana pale nataka halmashauri na nini na wengine huko, nikasema basi nitoe kauli. Nitoa kauli siku namaliza nahitimisha bunge la budget kuwa kwa sasa tumesitisha kidogo kutoa maeneo ya utawala mapya, kwa sababu miezi mitatu minne mitano tulitoa maeneo mapya ya utawala, halmashauri na wilaya mpya. Acha tuendelee kuzijenga, kuziimarisha, huduma isimame kwa miguu miwili, tuanze kufikiria maeneo mengine mapya namna ambavyo tutaona inafaa.